Gavana wa Iria kunipa nafasi hii kutoa shukrani kwanza kwa mgeni wetu wa heshima Mheshimiwa Raila Odinga, mke wake Ida na familia, kupata nafasi kufika kaunti hii ya Murang'a hapa Gatanga. Pia kumshukuru mwenyeji mzee wetu SK Macharia, mke wake na familia, kutukaribisha sote kwa boma lake hili. Ni heshima kubwa sana. Tunasema asante sana. Vile vile kwa magavana wetu ambao wamekuja hapa kwa wingi na wabunge wetu, haswa mbunge mgeni special sana anaitwa Gladys Wanga. Nimesikia jina lake hapa sana, sababu ya yale wamefanya kule bungeni bila wao kusikia ile directive ya Mheshimiwa Rais kushirikiana na Prime Minister Raila Odinga, hatungekuwa hapa siku ya leo tukisherekea. Wasanii wametuambia hatua hiyo wamefurahia, lakini haijakamilika. Bado tunahitaji more amendments ili kuweza kusawasisha uwanja. Kwa hivyo kazi bado. Ninyi kama wajumbe wetu mwende na huo ujumbe mkijua ya kwamba maisha ya hawa wasanii yamekuwa magumu sana, haswa wakati huu wa COVID-19. Club zimefungwa, performance zimekuwa shida, na nimesikia Sir James akisema yani kuwa msanii ni kuvumilia. Hapa Mlima Kenya wanasema mundu murume ni kuyomereria, lakini kuwa msanii ni kuyomereria. Hawa ndio wamevumilia kabisa, na ndio sababu siku ya leo tukiwa hapa tunashukuru Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu SK Macharia kwa yale yamefanyika siku ya leo. Lakini pia niseme it's a very special occasion. Normally we go to meetings tukiwa tumelipa wasanii waende kutuimbia huko tukiwa wadosi. Normally we go to meetings tukiwa tumekuwa escorted na wale kina boda boda vijana wetu so that we look powerful. What we've had in this country is what we call power politics. What we want to see today is politics of empowerment. And that is what we are seeing here, conversation kati ya wasanii wa Kenya. Na nikija hapa nilikuwa nasikia baridi sana, nilikuwa natoka kule Kilifi, sikujua Gatanga ni baridi hivi. But my heart was warmed by the beautiful music I had here today. Kutoka Bahari Hindi, Ali B ametuambia anatembea na wengine wanaongea. Tumemsikia Suzanna Owiyo kutoka kule Ziwa Victoria. Tumesikia wale wamekuwa Ukambani, wametuchemsha hapa kabisa, hata wale kwa wanasikia baridi tukasikia tuko sawa. Inaonyesha talanta tulionayo katika taifa letu. The complete beautiful mosaic of talents across our nation. From the Indian Ocean to Lake Victoria to Ukambani, everywhere we've had you here today. Na inaonyesha the best of the best that we have in this country. Yetu ni kuwaunga mkono. Kando na nyinyi kuwa hapa, serikali zote mbili ziko hapa. National government tuko hapa, county government zote ziko hapa, na nashukuru sana yale governors wamesema hapa. Na nikiwa waziri wa ugatuzi nataka niwaunge mkono kusema kama kila gavana atatenga pesa kwa kaunti yake. I believe there is no county without talent. Tukiona wasanii hawa wanatoka kaunti zetu zote 47, I believe we will change their lives in each county. We will touch their lives, and we don't even need a law right now to start doing that. All we need ni yule governor ajipange na serikali yake na aweze kuanza kusaidia wale wasanii kwa kaunti yake. Tuko na Devolution Conference inakuja, na hapa pia tuko na co-chair wangu wa Devolution Conference, Governor Ongwae. Vile tumesema, all the decision makers are here today. My co-chair, nitaomba ya kwamba Tuwe pia na special invitation kwa wasanii hawa wajiunge nasi kule Devolution Conference mwezi wa 8, na wakiwa huko watakutana na governors wetu wote, so that yale tumesema hapo Murang'a siku ya leo, when we meet in Makueni, let us carry that conversation forward to implement it. Mwisho pia Governor wa Iria ameguzia hapa jambo muhimu sana. Kuna ile sera ya AGPO, Access to Government Procurement Opportunities. Hawa wasanii qualify, kati yao tumeona kina mama wako hapa, kuna vijana wako under 35, they qualify to access that facility. Nataka tuone pia as governors na pia mawaziri tuko hapa, how we can ensure we empower our artists through AGPO, and if there are those who have been given work, the pending bills tuweze kuwalipa, pia tuweke pesa mifukoni mwao. So nataka niwahakikishie hayo tutafanya, sitaki niseme mengi. Nimesikia wengi wakiguzia hapa mambo ya madeni. Gavana wa Laikipia nimesikia ukiongea mambo ya madeni hapa. Akahesabu deni la Jaramogi Oginga Odinga 1963, akahesabu deni la Mheshimiwa Raila Odinga 202 Kibaki tosha. Kuna madeni mengine, lakini ile sikusikia akiguza pia kuna deni ya Wamalwa pia iko hapo. But what I agree with him is the principle. Tukisema we pay all pending bills, Mlima Kenya mna pending bills nyingi sana. Msiangalie tu moja, angalia madeni yote. Na the principle huyu Laikipia governor amesema should apply. Ile na mature kwanza, we must honor our dates as they mature, si ndio? Sasa wakati utafika wa madeni, lakini leo tumekuja hapa kwa ajili yenu wasanii. Mwisho nikisema, Solomon Mkubwa ameongea hapa, ametuimbia ule wimbo Mfalme wa Amani, akisema Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Na sisi tunaelekea kwa uchaguzi mkuu. Leo tulitaka tuombe pia wasanii, ninyi muwe mabalozi wa amani. Let us preach peace so that the next election will be peaceful. We know what elections have caused in terms of bloodshed, in terms of our economy. We should not have elections as a zero-sum game in our country, a do or die in our country. 9th of August, 2022 is just another date in our political calendar. We will have the fifth president, the sixth, seventh, eighth, and 10th president. But Kenya will remain. Ninyi muwe mabalozi wetu wa amani, mkitumia talanta zenu kupromote amani katika taifa letu, because you shape the national conversation. Gidigidi Maji Maji shaped 202. Tukiwa hapa, huyu Ben Girai tulikuwa naye tukiimba mambo yetu ya Jubilee, Uhuru Ruto tano tena, tulikuwa naye kwa track. He shaped the conversation. Tulikuwa na vijana wengine wakakuja na ingine wakisema Raila Tialala, wengine wakisema Tibim. They shaped the conversation ya kura hiyo. So let us shape the conversation of the next coming election. Let it be about policies. Tusigawanywe kwa misingi ya kikabila ama kwa misingi ya kijamii ama ya kidini ama matajiri na maskini. Let us talk about policies. Tumeona sera imebadilisha maisha yenu kupitia mwongozo wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga, Gladys Wanga. One change in the law has put money in your pockets. So let us talk about policies. Tuachane na siasa ya chuki na tuachane na siasa ya porojo. Mwisho nataka niseme haya leo, nimefurahi sana kuona viongozi wa Mlima Kenya wakimkaribisha Mheshimiwa Raila Odinga hapa. Kuna wakati my late brother Wamalwa alikuwa anasema Kenya hii kuna mambo ya Raila phobia na Raila mania. Yaani wanaompenda Raila wanampenda sana mpaka wanapata ile kitu inaitwa Raila mania. Lakini wanaomuogopa pia wanakuwa na ile Raila phobia. Nimeanza kuona magavana vile tunatembea hapa Wairia, naona ni kama hiyo ugonjwa wa Raila phobia hakuna. So umetuhakikishia hiyo. So tunataka tutembee pamoja. Let us not sell hate.
Let us not sell fear in this election. Let us sell hope the way we've given hope to artists today. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante, asante, asante sana Gavana Mwangi.